Nahnu nad'u lilaha fi kulli karbin, sisi wanadamu tunamuomba Allah jalla fi ula katika kila shida na matatizo tuliyokuwa nayo. Thumma nansahu inda kashfi lkurubi, kisha tunamsahau wakati wa kuondolewa zile shida. Allahu akbar! Angalia wanadamu walivyo. Mtu maisha yake magumu, ana hali ya dhiki ya tabu, anakuja kwa Allah jalla fi ula, analia, anakuwa ni khamsu salawat, hatoki msikitini, hana kazi. Kila akifika nyumbani wanawe wanamtazama, baba hakuna chakula, mke anamsumbua, mume wangu maisha haya mpaka lini? Anamwambia mke wake, fasabrun jamil, subra ndiyo kitu muhimu na ni nzuri. Alafu Allah jalla fi ula anakuja kumwondolea dhiki ya maisha na tabu, anaandikwa anapewa kazi nzuri. Baada ya kupewa kazi nzuri, tayari anakuwa anashinda ofisini, anashinda kazini, ameacha zile salatul jamaa, ameacha qiraatul Quran. Mtu huyo haonekani tena ndani ya msikiti. Thumma nansahu inda kashfi lkurubi, kisha tunamsahau Allah jalla fi ula wakati ikiwa tumeondolewa matatizo yetu. Kaifa narju ijabatan liduai, vipi tunatarajia kujibiwa dua zetu wakati sadadna tariqaha bidhunubi, na wakati tumeizuia njia ya kujibiwa hizo dua zetu na madhambi tunayoyafanya. Leo tumejaa madhambi ya kila aina, kisha tunayaona ni hayina, ni mepesi madhambi kama yale. Kumbe madhambi yale ndiyo chanzo na sababu ukainua mikono yako kumwomba Allah, dua ikawa unapigwa nayo usoni. Kumbe ndiyo sababu ya maisha yako kuwa ya dhiki na tabu ndani ya nyumba.